Yanga ni klabu kubwa, hatukurupuki kutoa asante. Usije ukaitoa asante ambayo kesho itakuja kukuhukumu. Mpaka leo Yanga hatujatoa thank you, bado tunatathmini tumwache nani, tumsajili nani. Mpaka leo Yanga hatujatoa asante kwa sababu bado ripoti kutoka kwa mtendaji mkuu kuja kwa uongozi bado haijafika katika ufasaha, kwa sababu tathmini ya klabu yetu kwa uhakika ni mchezaji gani aachwe, mchezaji gani aje. Hatuwezi kutoa thank you ambazo kesho zitakuja kuihukumu Yanga.
Mtachelewa, mtakuta wachezaji wazuri wamechukuliwa pia.
Sisi mchezaji yeyote tukimuhitaji, nilishawahi kukwambia hata Peace Mustau anatamani kucheza Young Africans. Kahraba wa National Ahli anatamani kucheza Young Africans. Themba Zwane, Peter Shalulile, unazungumza Teboho Mokoena, Masea Lende, hawa wote wanatamani kucheza ndani ya Young Africans. Ni swala tu la muda, Yanga je kapeleka ofa ndani ya klabu husika. Kwa hiyo nachotaka kuambia ni waandishi,
Waandishi hao wananchi.
nachotaka kuambia waandishi na Watanzania, maana nyinyi ndio maripota ambao mnaandika habari zote zinazohusu klabu yetu. Hakikisheni mnapoiandika Young Africans kichwani kwenu mpo sawa. Na hakikisheni mnapoandika mambo yenu muwe na uhakika.
Natukana. Natukana VAR waandishi natukana.
Sijawatukana. Waandike wapo sawa.
Wanasema kilichopo waandishi.
Ndio ndicho nachokisema, hicho kilichopo wakiandike kipo sawa.
Mezani.
Wakiwa wamekitafakari na wamekifikiria. Young Africans sio lazima tutoe thank you kwa wakati huu. Tunaweza tukaamua thank you zote tukazitoa kwa wakati mmoja. Ni hiari yetu. Swali la msingi lililokuwa hapa, je, kwa nini hizi kufungiwa zinakuja ghafla namna hii? Taarifa anapeleka nani?
Tumuulize nani?
Mimi na wewe tuulizane. Tukikosa majibu tuwapeni habari kidudu mtu yoyote au bundi yoyote ambaye anazengea ndani ya klabu ya Young Africans. Hamtuwezi. Hii ni klabu ambayo ina deserve kuutwaa ubingwa. Ni klabu ambayo inacheza Champions League, haichezi shirikisho. Hii ni klabu ambayo inahitaji kwenda kutoa ubingwa wa Champions League. Tunahitaji kwenda kucompete ndani ya Champions League. Hatuhitaji pilimirai nyingi. Haiwezekani tunahitaji kwenda kucompete ndani ya Champions League alafu twende na madeni ya Rosil Kambole. Hatuwezi kwenda Champions League na wachezaji ambao hawana squad iliyokamilika, timu ambayo ina wachezaji ambao wapo bora na wachezaji wenye uwezo, wenye exposure. Ni lazima tusajili kibingwa ili tukacheze Champions League. Na ndio maana tunajitahidi kila msimu tunapoamua kumwacha mchezaji, tunaangalia replacement ya mchezaji iliyokuwa bora. Na kila siku tunaimba tumemwacha Juma Shabani, mechi iliyopigwa katika uwanja wa USM Alger dhidi ya USM Alger, penalti iliyopigwa na Juma Shabani dhidi ya mechi ya fainali ndio ilikuwa ni mechi ya mwisho ya Juma Shabani kuwa pamoja na Young Africans. Penalti ya ufundi katika presha ya hali ya juu, watu wanarudi ndani ya ardhi ya Tanzania, Juma Shabani anapewa mabegi anaondoka. Watu wanashangaa, ili beki ya Afrika Mashariki na Kati linaondoka, nani atakuja? Hatulewi tunapofanya mambo yetu. Analeta Kwasi Otahula liao jeshi yule pale chuma. Anaondoka MVP Yannick Litombo Bangala, anachukua begi anakuwa anaondoka, MVP wa ligi ya Tanzania. Hakuna asiyemjua Yannick Litombo Bangala. Waulize kolo chakavu, walichezea tano dhidi ya AS Vita, ndani ipo Bangala, hiyo ni AS Vita akina Makusu Mundela. Nani asiyejua ubora Bangala ndani ya ligi hii? Anaondoka Bangala, kinakuja chuma. Pacome Pedro Siswa yule pale mwanaume Zizou Ivory Coast. Hatuachi wachezaji kwa miemko, tunaacha wachezaji kwa hesabu na akili. Anaondoka Predator Fiston Kalala Mayele,
Hesabu gani hizo zinaacha madeni pia?
mashine ya maana. Unazungumzia top scorer wa Confederation Cup Fiston Kalala Mayele. Watu wanasema Yanga imekufa, Yanga hamna shughuli tena. Kaka, mabalaa ndio yale unayaona, watu wanaanguka. Joseph Guede Mwamba huyu hapa. Anaondoka kocha Nasir Nabi, anakuja Angel Mega. Tunaondoa kimbunga, tunaleta tsunami. Kwa hiyo haya ambayo watu wanatupigia makelele, yani hiyo ni shughuli yao wao, sisi hatudiscuss ujinga wao. Tunadaiwa tudaiwi, mwisho wa siku sisi na wao nani muongo?
Wewe unamtangaza mtoto wa mwenzako anatolewa mwali siku ya Jumatano, alafu siku ya Alhamisi mtoto watu anaonekana anatoka shule. Wewe na mimi mwenye mtoto wake, nani ambaye anaaibika? Huwezi kunitangazia mimi mwanangu kesho anatolewa mwali, mtoto kaachishwa shule anatolewa mwali. Alafu mimi kesho mwanangu anaonekana mtaani kabeba mabegi ya shule anatoka shule. Wewe una akili? Ndicho alichokifanya watu waliotupa majina kusema timu ya madeni ya mikopo ni kolo chakavu. Ni watu ambao hawaitakii mema Young Africans. Wametuchafua walivyoweza. Mwisho wa siku sisi na wao, nani kaonekana mkweli? Haya sasa uso wao wanaweka wapi? Yanga mlango umefunguliwa, na kwa mdomo huu, kwa tusi hilo mliotutukana sisi ni wazee wa madeni ya vikopo, sio maana yake vikoba vya madeni. Tunawaahidi ngao ya hisani ikifunguliwa, tutakuja na bango letu limeandikwa Yanga timu ya madeni na vikoba, mechi ya ngao ya jamii. Alafu baada ya ile bango kulisimamisha, mnakula 10. Yaani mkono wa bango limesimama kolo chakavu 10. Shiki adabu. Huwezi kuizungumzia timu ambayo imecheza fainali ya shirikisho. Unazungumzia kirahisi rahisi. Wewe ndio kwanza unazurura uko luza.
Kumi, kumi kona au magoli.
10 goli 7 zimefikaje? Aggregate ya 7 imefikaje? Kaka, malengo yetu ni kuishusha daraja kolo chakavu. Na mkakati ndio umeanzia hapa.
Ishuke. Champion.
Lazima ishuke. Ikacheze huko na kolo wenzake. Tulikaa tukatathmini tukaona Champions League hii itakuja kudhalilisha nchi. Tukamshika Azam mkono tukamwambia tuondoke. Wewe nenda kacheze viwanja vinapita reli huko. Nenda kacheze kwenye amna hoteli za kifahari, kuna vyumba vya guest mbu kibao.
Kwa hiyo mlichagua kwenda naye.
Tumechagua kwenda naye. Alafu wala ana cha maana kinachompeleka kule Boza lamba lamba. Kule aenda kuzurura tu mechi ya kwanza ya pili anatoka anarudi. Tumeamua tu kumkomoa kolo chakavu ili awe na heshima. Kwa hiyo kaka, mwisho wa yote, mwisho wa ubaya aibu. Yameenda ameenda ameenda, Young Africans imefunguliwa. Haya sasa, tafuteni pa kuficha sura zenu. Mkikosa vaeni nikabu wanaume kwa wanawake msionekane.
Na wakati taarifa hii inatoka, taarifa zinazungumza Mwamba Lusaka, amezisikia hizo?
Nani?
Mwamba Lusaka jezi namba 17
Unajua unapoanza kumtaja ule mwamba watakiwa kuanza kumtaja vi Triple C, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mashine ya kazi kweli kweli.
sio kuwa na speed.
Huyu bwana amelipiwa bango. Yaani kuna gorofa limelipiwa maalumu pale Msimbazi. Tumelipa miezi 6. Yaani mkiona tukatangazwa huyu mwanaume pale, picha yake asubuhi mnaikuta kwenye lile gorofa. Wao na lile gorofa wanatizamana, wakitoka chumbani wanakutana mwamba Triple C amevaa jezi ya njano.
Ya kijani.
Hapo ndipo atakapojua kati ya mbivu na mbichi ipi tamu.
Kwa hiyo umedhamiria kabisa.
Sisi hatujui. Na Triple C waache kumvulia heshima.
Nasema hana speed.
Maana anapita sasa mitandaoni wanaongea mengi, kolo chakavu hawana hisani.
Wanasema hana speed.
Kaka, kolo chakavu hawana hisani. Na wewe kama una mwanamke ni kolo chakavu, mpe talaka. Hawana hisani kaka.
Mwanamke
Wanasema ana spidi, wanasema mguu wake mmoja mfupi. Si umeelewa?
mfupi.
Kashazeeka. Watu wanaongea mambo mengi kwa Clatous Chota Chama.